Leo ni furaha kiasi chake.
Mbona kwa nini kiasi?
Timu kidogo inapendeza. Iko vizuri sasa hivi. Inachangamka. Benchi la ufundi limetulia. Kwa hiyo kwa kifupi bwana Simba tunafurahi sasa hivi.
Nini cha kumwambia kocha Meki mara baada ya kusema yeye na Benchika tofauti yao ni kofia?
Utofauti ameona. Utofauti Benchika na Meki umeonekana. Uwezo tofauti. Hata timu ya Simba na timu ya Kagera Sugar tofauti. Kwa hiyo uwezo umeonekana.
Performance ya mchezaji mmoja mmoja umeiona?
Mzuri sana. Kwa sababu walikuwa wanakosa fitness. Sasa hivi fitness iko vizuri, wanafanya vizuri.
Wale kile kilio cha kusema fitness sasa hivi mmeona wachezaji wamerudi kama wale ambao
Wamerudi, ndio maana tulikuwa tunapiga kelele. Tulikuwa na maana tukapiga kelele. Sawa? Tulikuwa tunapiga kelele kwa maana yaani watu ambao kufanya kazi, sio kuigiza. Wameleta watu wanafanya kazi, timu inafanya vizuri kama unavyoiona.
saidia.
Kunasaidia na kumesaidia. Mpaka sasa tunafika hatua hii, tunashinda matokeo bila kubahatisha.
Hatutegemei kusikia tena malalamiko yoyote kutoka kwenu mkilalamika mara Mangungu kafanya hiki mara hiki mara hiki.
Mimi binafsi siwezi kulalamika. Na ugomvi wangu na Mangungu ushakwisha. Kwa kifupi yani, mimi binafsi ugomvi na viongozi umekwisha. Kitendo cha kuchukua benchi la ufundi na kueleweka, basi ugomvi umekwisha.
Mnatarajia nini kama wana Simba?
Mimi natarajia mazuri na naomba baadhi ya wanasimba ambayo walikuwa wamekata tamaa, sasa ndio muda wa kurudi kiwanjani. Simba iko vizuri sasa hivi. Simba inaeleweka, mpira unachezwa, sawa, wachezaji wako vizuri. Kwa hiyo naomba wachezaji wa Simba, viongozi, yani mashabiki wa Simba na wanachama ambao walikuwa wamekata tamaa warudi uwanjani.
Mlikuwa mnamlalamikia sana referee siku ya leo.
Refa kazingua kidogo.
Kivipi?
Kuna baadhi ya matukio ambayo alikuwa anafumbia macho, alafu matukio makubwa. Kama ukiangalia ya Kanuti, sawa, anapigwa na kipa, ile ilikuwa penalty, sawa, lakini refa kanywa.
Lakini si mmeshinda?
Ndio tumeshinda. Tumepambana, tumeshinda, nashukuru.
Kituo kinachofuata ni Wydad na wamemfukuza kocha wao, wamemtambulisha.
Wydad Casablanca. Wamfukuze kocha, wamfukuze nani? Sisi tunawataka hapa Jumanne. Yaani wamfukuze kocha, wamfukuze nani?
Sio mbali.
Sisi tunahitaji hapa Jumanne. Tufanye naye kazi.
Uone mimi mchezo ni mgumu sana kwa sababu yeye anahitaji matokeo na wewe unahitaji.
Mchezo utakuwa mgumu, lakini kwetu sisi utakuwa rahisi.
Kwa nini?
Mchezo utakuwa mgumu kwa wao, kwetu sisi ni rahisi. Tumejipanga kila idara. Mashabiki na wanachama tuko tayari kujaza uwanja. Viongozi wako tayari kwa mechi, wachezaji wako tayari kwa mechi. Tunashindwaje sasa kushinda?
Simba mkiwa tayari kwa kila kitu, ina maana kila kitu kinakuwa fresh.
Yeah, kila kitu kwa fresh. Tulikuwa na shida benchi la ufundi, benchi la ufundi limekuja mzuri, wachezaji wanacheza mpira mzuri. Kwa hiyo sasa hivi ni furaha tu Simba.
Tumeona hata sehemu ya ushambuliaji sasa imerudisha ule uhai wake.
Ndio maana nikwambiaje, wachezaji walikuwa wanakosa fitness. Sasa wachezaji wana fitness ya kutosha, wanafanya kazi vizuri na mpira mzuri na mpira unaeleweka.
Neno moja kwa Benchika.
Kwa Benchika, nampenda sana Benchika.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Haya bwana, salamu zao.
Salamu zao, salamu narudia. Salamu mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba. Jumanne, kama unajua mimi mshabiki wa Simba au wanachama wa Simba, Jumanne haitakiwi ukae nyumbani.
Hairuhusiwi kabisa.
Hairuhusiwi kama shabiki wa Simba kweli unaipenda Simba. Hairuhusiwi Jumanne ukae nyumbani. Inatakiwa Jumanne uwasili kwa Mkapa saa 1 au saa 2, mwisho saa 3 ya asubuhi uwepo hapa.
Na misomisondo atatumbuiza.
Nimekuambiaje? Umepiga pigaje kwanza hapo? Hiyo Jumanne hiyo tutakuwepo hapa.
Haya bwana, mama vipi?
Swali fresh.
Mzima. Naitwa nani?
Naitwa Stamala.
Tamala. Hongera kwa ushindi kama shabiki wa Simba Sports Club.
Asa.
Una nini la kuongea?
Mimi nina machache ya kuzungumza. Kwanza tumefurahi leo tumepata ushindi. Alafu vile vile ni wasii mashabiki wa Simba kwamba Jumanne tuna kazi ya kufanya. Kazi mwisho saa 6, tuje mapema. Tuje kuhamasisha timu yetu. Matokeo yapo na timu inacheza vizuri na timu inaonekana. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Kama alivyosema Ahmed, Jumanne ni nusu siku kwa mashabiki wa Simba.
Ni sahihi kabisa, hata mimi naamini Jumanne ni nusu siku, mwisho saa 6, kazi ndio itakuwa imeishia hapo. Maendeleo yatakuwa ni Benjamin Mkapa.
Pira biriani tunaliona linarudi au pira gimbi?
Linarudi kwa huyu Benchika mwalimu, pila biliani linarudi, hakuna shaka shaka hata kidogo. Sisi tuna imani na timu yetu bila shaka.
Lakini watu wanasema lile goli la kwanza penalti ilirudiwa kama mlibebwa hivi.
Hapana, hatujabebwa. Kanuni zipo na kanuni zipo ili mtu atakayevunja adhibiwe. Golikipa alivunja kanuni, ameadhibiwa, ndio maana tumerudia penati. Kwa hiyo sisi hatujabebwa.
Imani ni kubwa na Benchika.
Sahihi, 100%. Sisi tunaamini kwa kocha huyu kuna kitu tutakipata.
Mateso sasa basi.
Na
Mateso sasa basi.
Hakuna mateso, na mateso yatakuwa yameisha tokea pale alikoishia. Yes.
Kwa mtani aache kucheka tena.
Atafurahi kwa sababu naamini sisi tutakutana naye tena katika pichi. Kuna kitu kitakuja na yeye mwenyewe atafurahi.
Jambo litamkuta.
Litamkuta jambo kubwa sana. Ila Jumanne bila kusahau akina Mr. Misondo tutakuwa nao pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Akiwaburudisha wana Simba.
Wana Simba wote tutakuwepo pale Benjamin Mkapa.
Mkicheza mmetoka mbali, mmemfuata Misso Misondo.
Tumetoka mbali tunamfuata Mr. Misondo.